Nikawafundisha hiyo, nikawaambia usigombane na mume wako, usigombane na mume wako.
And I told them, I told them not to fight with their husband. Do not fight with your husband.
Hili somo nitaendelea Mungu akinipa neema, nikushuhudie hizi shuhuda za kina mama walioteswa kwa miaka mingi,
I'll continue with this teaching when God gives me the ability. Let me testify to you about women who suffered for a long time.
hawakuwa na amani na nyumba zao.
They had no peace at their home.
Nikamwambia sio yeye huyo, anaenda kwa wanawake na wanaume, sio yeye,
I said, it is not that person. He's going to other women. It is not him.
iko nguvu ndani yake.
There is a power inside him.
Kinachotakiwa wewe ujae nguvu, alafu ivunje ile nguvu.
What? You need to be filled with power and break that power.
Alafu nikamwambia mama mmoja, nikamwambia una uwezo wa kutamka lolote likawa juu ya mume wako.
And I told that woman, you can say anything at your husband.
Na sio hivyo tu, sikilizeni akina mama, akina mama mnanisikia?
Not only that. Listen, women. Women, are you hearing me?
Waume zenu wanaowasumbua sumbua, nguvu ya Mungu.
If those husbands are torturing you, you need the power of God.
Hata kama mume wako ni jeuri, hajali kukujali, nguvu ya Mungu.
Even if it doesn't care for you, the power of God.
Nilimfundisha mama mmoja, sijui kama nilisema, yule mama amempa shida miaka 20 ya ndoa,
I taught one woman, she suffered for 20 years.
akaja analia, aitoka tu kanisa moja hapa, akaja hapa analia, mchungaji, pesa sijui, mshahara siujui, jana jitahidi kila namna, mambo ni magumu.
She came to me and she was crying. She came here crying. Pastor, I don't know money. I don't know the salary. I try everything, but things are hard.
Alafu huyu baba kwa wanawake tu anarudi asubuhi, siku nyingine saa 10, saa ngapi, baba hajaokoka.
And that man, he's always with women. He comes in the morning, sometimes 4 a.m. He's not born again.
Nikamwambia usigombane naye,
I said, do not fight with him.
kuna nguvu inayomsukuma kufanya.
There is a power that is pushing him.
Sasa wewe pambana na hiyo nguvu.
Now you have to fight with that.
Nikamwambia sasa weka saa moja nzima ya kushughulika na hiyo nguvu inayomwendesha.
I said, now, have a full hour to deal with that power which is driving him.
Usigombane na mtu, hata bosi wako kule, popote pale, wewe ingia kwenye ulimwengu wa roho.
Do not fight with him. Even your boss at work, wherever you are, just go into the spiritual realm.
Nikamwambia mama, shughulika na hiyo nguvu inayomwendesha kwenda kwa wanawake kufanya ukahaba, maana alikuwa anabadilisha tu.
I said, deal with that power that is driving him to those women.
Akawa anakuja hapa saa 7.
She would come at 1 a.m.
Wakati tukiwa na kanisa dogo tunaomba.
We had a small church. We would pray.
Unajua tumeendelea.
We would pray.
Nikamwambia sasa tuna mamlaka.
I said, now we have authority.
Biblia inasema mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
The Bible says, whatever you bind on earth will be bound in heaven.
Nikamwambia tunafunga vya uzazi vinavyozurura zurura hivi.
And I said, we are binding everything.
Una mamlaka eti.
You have that authority.
Unafunga vya uzazi vinavyomfanya mtu azurure zurure awe mzinzi.
You bind his organ, which are making him be adultery.
Nikamwambia mama, tunafunga, tunaweka kufuri la Yesu.
And I said, we bind. We are putting Jesus' padlock.
Yesu mwanaume bwana.
Jesus is a man.
Nikamwambia mama, tunafunga kokote nako kwenda nje.
I said, lady, we are binding wherever he goes.
Akirudi nyumbani sherehe na shangwe, nje hakuna sherehe wala kuzurula.
When he comes back home, he continues working. But outside, nothing will Nothing will happen.
Tulifanya hivyo mwezi mmoja.
We did that for 1 month.
Baba akawa anakwenda, akienda huko hakuna kitu.
He used to go, and whenever he would go, he would not perform.
Akaanza kurudi saa 6, kumbe mambo yamemkuta magumu.
He would come at midnight. Things have failed him.
Kila akienda anabadilisha mwanamke hakuna kitu.
Whenever he goes, he changes a woman, nothing happens.
Kila akienda mwanamke hakuna kitu.
He would change another woman, nothing happens.
Akaanza kurudi saa 2.
He started coming at 8.
Mpaka akawa anaitisha bia zake sasa anakunywa nyumbani.
Then he would bring his beer and drink from home.
Siku hiyo amepata mshahara wake, kaenda kununua aksi zake kama doti 2,
And that day he got his salary. He bought clothes for her.
kachukua na mshahara mzima, kaenda kitandani kwa mke wake, kaumwaga mshahara wote, kamwita mwanamke mlokole, njoo hapa.
Got the entire salary. Went to her bed. Put the whole salary there. Hey, you born again woman, come here.
Haya, huu hapa mshahara wako, panga bajeti na hizo nguo.
Okay, this is my salary. Make the budget. Then those are the clothes.
Miaka 20 huyu mama alikuwa hajaona upendo wa mumeo, lakini baada ya kumfundisha maombi kubadilisha mtu, yule mzee alibadilika.
20 years, she had never seen the love. But when I told her about prayer, to change a person, that man changed.
Nikamwambia usigombane, akaanzisha baa nyumbani kwake. Wengine wanakumbuka hapo.
And I said, do not fight.
Akaanzisha baa.
He started a bar at home.
Nikamwambia usigombane na hiyo baa.
I said, don't fight with him.
Wewe usishike tu bia.
Don't touch that beer.
Wewe mwacha aweke baa hiyo.
Let him do make You remember that medicine?
Unakumbuka dawa tuliyoifanya? Nguvu ya Mungu.
The power of God.
Tunaharibu hiyo baa.
We destroy that bar.
Wapatikane wanywaji.
They will not come.
Tukapiga piga piga.
We hit battle within 1 month.
Ndani ya mwezi, mwezi wa pili, baa ikafungwa.
The second month, that bar was closed.
Baba akaanzisha duka la vipodozi.
He went and opened a cosmetic shop.
Na kushuhudia vitu vya kweli.
I'm telling you the truth.
Mama mwingine alikuja pia.
Another lady came here.
Anasumbuliwa mpaka anazaa na house girl.
In trouble. That man was suffering. The man was giving birth with the house girl.
Nikasema mama, unasumbuka nini?
I said, lady, why are you suffering?
Nguvu ya Mungu.
The power of God.
Mwambia tuombe tu.
Let's pray.
Tufunge.
Let's fast.
Funga.
Fast.
Yule baba mpaka alikuja akamwambia, nenda kamwambie mchungaji wako aniombee anifungue.
That man came and said, go and tell your pastor to set me free.
Mchezo wewe.
It's not a joke.
Jamani, tuna kitu cha thamani hatujui tu.
We have something precious we just don't know.
Yaani wewe ni mtu wa ajabu, ni mkubwa hujajua.
You're a mighty person, you don't know.
Ulichopungukiwa ni Mchana wa leo naomba urudi.
What you're lacking is just the power of God. This afternoon, please come back.
Mchana wa leo mwambie Mungu, nataka nguvu.
This afternoon, tell God, I want this power.
Simama juu, simama juu.
Stand up wherever you are. Stand up wherever you are.
Wewe sio mtu wa kuchezewa.
You're not just a person. Praise him.
Robo shamba. Wewe sio mtu wa kuchezewa.
No one should play with you. You have despised the power of God for a long time.
Ukaona sio za muhimu.
And you felt it's not your portion.
Lakini utaona kwenye somo langu huko mbele, utaona kwa nini Yesu aliwaambia kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
But you'll see why Jesus told them to stay in town until they are clothed with power.
Alijua bila nguvu hawezi kufanya lolote.
He knew without power they would not do anything.
Na ndio maana hata wewe neno nalo umelikariri na umelishiba,
And that's why even you, you have the word in you. You have the word inside you.
lakini ulichopungukiwa ni nguvu.
But what you're lacking is the power.
Nguvu tu.
The power.
Uwezekano wa kupokea mchana wa leo kwa upya
You're able to receive afresh this afternoon.
upo.
You're able to receive.
Ukitamani, nguvu ya Mungu itashuka.
If you desire, the power of God will come down.
Nguvu ya Mungu itakupa kibali.
The power of God will give you favor.
Nguvu ya Mungu itakupa kibali popote.
The power of God will give you favor wherever you go.
Hata kama watu walikuwa wakupenda, watakupenda tu.
Even if they don't like you, they will like you.
Paradoshi. Uko tayari kuokoka?
You are ready to be born again.
Nyanyua mkono juu.
Just raise up your hand.
Nyanyua mkono juu kama uko unataka kuokoka.
Raise your hand up if you're here. If you're here and you want to receive Jesus.
Naomba sasa wale watu ambao wamepungukiwa na nguvu ya Mungu,
And those people who are lacking power,
wamepungukiwa na nguvu ya Mungu,
you are lacking the power of God.
nguvu ya Mungu, umepungukiwa nguvu ya Mungu au nguvu hazipo tu, zimetoka.
You are lacking the power of God, or it's not there at all.
Roho Mtakatifu yupo kukujaza nguvu,
The Holy Spirit is here to fill you.
na wewe utajazwa Roho Mtakatifu.
And today you will be filled with the Spirit.
Unaona kabisa huwezi kushinda, huwezi kushinda majaribu, vikwazo, nguvu ndogo.
You see, you cannot overcome. You have